Najaribu kuzungumza nawe kijana. Kijana, najaribu kuzungumza nawe. Kwamba umpe Bwana maisha yako, manake wakati tunapoelekea ni nyakati za mwisho kabisa.
Habari zenu?
Mzuri sana.
Uko salama? Mtatutanisha baadaye.
Naam.
Patieni dakika 3 nimalize kazi yangu. Mimi nimeajiriwa, nimalize kazi yangu niende nikafanye vitu zingine. Kuna vitu za maana za kufanya. Nimeletwa hapa na kitu inaitwa census. Census ile ya kucount watu.
Kijana, wewe.
Umetoka house number.
Hawa vijana nimewatoa chumba chao pale. Hawa ni washerati.
Walikuwa house number.
Wametoka pale namba 17B.
No, nimeletwa hapa na kitu inaitwa census. Nataka ku account nyinyi hapa.
Kijana, serikali ilisema uhesabu wa watu utaanza baadaye wiki ijayo, lakini sio leo.
Najua sasa si niliomba kazi kwa serikali na ngoja wanipatie. Nikingoja wanipatie nafanya kazi yangu, ndio wakinipatia na wapelekea tu results. Unateta nini kwani ukikauntiwa utaanza kuhisi njaa? Unaishi house number?
Mimi nimekuja kuhubiria hawa wenzangu. Ni vijana wadogo lakini wamejiingiza katika usherati na anasa za dunia.
Oh, hao ndo
Na ndivyo najaribu kuelezea kwamba mahali tumefika, vijana mtaangamia.
ngoja. Ngoja, wanaishi house hiyo usherati inaishi house number.
Vijana
Mimi sitaki kujua.
wanaishi namba 17B, lakini walipoona mtumishi wa Bwana walifunga mlango wakatoka nje.
17B. Kijana, mko wangapi huko ndani?
Niko peke yangu ni manzi yangu.
Ni manzi yako.
Eh,
Ndivyo nilikuwa nikikuelezea muhesabu wa watu. Huu ni usherati unaendelea huku kwa hawa vijana wadogo, na ndio maana tunauliza ni kwa nini dunia ya sasa haina msimamo, mambo yanazidi kuharibika. Kwanza nikuulize ndugu, umempa Bwana maisha yako?
Wewe mko wangapi kwako?
Mimi siishi upande huu, mimi nimekuja kuhubiri.
Unaishi upande gani?
Mimi naishi upande wa Nyangoso, lakini huku nimekuja kupeana neno. Kijana,
Wewe ukimaliza kuongea tuambie mnaishi watu wangapi pale?
niko peke yangu msee, na si nimekuambia huyu ni manzi amenitembelea
Una manzi yako? Oh, so hapo niandike tu. Na asubuhi mlikula nini?
tu, amekuja tu saa hii
Umekula nini mrembo kwa huyu?
walikuwa wamekosa kitu ya kula, nikasema niwalishe neno, lakini walipoanza kupata neno wakafunga mlango na wakamkataa mtumishi wa Bwana.
Oh, umekula neno. Sasa sasa mnatoka mnaenda wapi?
na mzindi.
Na mzindi.
Mm.
Oh, sawa. Sasa wewe kijana, wewe nitakukount kama kijana ama nitakukount kama mzee?
Mm. Kwa nini?
Ukimwangalia ni kijana mdogo, lakini tabia ni za wazee. Manake huyu, hii ni kazi ya Bwana kakangu, usicheze na kazi ya Bwana.
Wewe na wewe kwani umemeza credit?
Hata uchunguzi, uhesabu wa watu ulikuwa hata wakati wa kitambo, wakati wa Yesu
We, mi si mzee,
Ati?
akizaliwa.
mi si mzee.
Sawa basi. Na wewe habari yako?
Ala,
Vizuri.
Nitawakount kama wangapi nyinyi? Hakuna mkitu huku.
ai wapi jo?
Toke wapi saa hii na hii economy?
Sawa, nilikuwa nataka kujua tu, unajua naweza count mtu mmoja kumbe ni wawili. Sasa nini tunasumbuania?
Unachoma.
Chochote mnachofanya lazima kitakuwa na matunda siku moja, na kitatokeza mbele za watu mchana mzima, watu wataona.
Watu wangapi?
Hapa saizi ni kama ni vile hujaambiwa ukweli, lakini huenda wako watatu hapa.
Sawa.
Wewe unaulizwa wewe, uko na familia,
Wewe familia yako na wewe unaishi house number uko Nyangoso?
Mimi kwangu nina mke mmoja, nina watoto watatu,
Mke mmoja, watoto watatu. Mara ya mwisho kukohoa ilikuwa lini?
lakini mimi sijakohoa kwa muda, manake naishi ndani ya Bwana ambapo napata matibabu.
Sawa, ndani ya Bwana. Kwa hivyo kuna Bwana.
unaishi kwako na unaishi ndani ya Bwana. Cheki mzee.
Sawa. Sawa.
Vijana nawaelezea hiki kiburi hakitawapeleka mbali.
Asanteni sana, asanteni.
Hizi ni anasa zilikuwa zikifanyika Sodom na Gomora.
Wewe, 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 hata hakuna mtu anaweza kupea sadaka.
Ah. Wewe na ununue curtain bwana. Hii inakaa curtain raiser. Vumbi, vumbi uoshe kwa mlango. Wache kuishi hivyo. Dustbin. Nyumba ina gani? Uko salama?
Poa poa.
Mbona hujafunga shati? Unajua serikali inaweza kupea kifungo cha miaka 2 ya kutofunga. Nimekuja hapa kufanya census.
Census. Umepatiwa kibali na nani?
Na serikali hiyo tu hiyo inaweza kufunga bado.
Serikali? Sawa, just give me a minute, eh?
Ngoja.
Just a minute.
Asa. Mtu ni mzee lakini anaishi peke yake. Hao ndio wanatuharibia time. Nafaa kucount watu 32 hapo sasa hivi.
Wewe harakisha bwana, tuko na watu wengi wa kucount bwana. Sasa tukae hapa tukicount hapa. We also want to count our blessings. Alafu education is the key. Uko na funguo za key ya kwaya. Lakini na gani? Uko harakisha?
Ulikuwa unasema nini?